Na issue ya financing is a problem across the continent. Sio kafikiri kwamba labda wewe peke yako ndio unapata hili tatizo. Recent hapa kuna report ambayo imekuwa ya payables zinakuwa nyingi kuliko your receivable kwa sababu haziji on time. Kwa hiyo unakuwa na third party ambaye atazinunua zile, alafu atakulipa wewe hela with a discount, afu atalipwa na ile hela ikilipwa italipwa kwenye account ambayo wao wanakubaliana, atakata hela yake na percent waliokubaliana, and then you get the rest of the money. Nimeeleweka eh? How many people wanakuback? Ndio maana unapoenda kufanya valuation ya biashara yoyote unakuta kama mtu mwingine ana transactions za 3 4 million dollars kwa mwaka. Pili, keep your records properly, especially your financial reports. Tatu, invest your money first kidogo, onyesha kwamba bana, mimi nimeweka hata kama ni 500,000, put your skin in the game.